Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maonyesho ya tano ya mifuko ya programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yatakayofanyika kwa siku 7 mfululizo mkoani Morogoro kwa kutanisha wajasiriamali na watoa huduma wa serikali na sekta binafsi. Omar Hussein kutoka Morogoro ametumia taarifa hiyo.
Kwetu sisi ni fursa ya kibiashara, kwa hiyo tujipange vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amesema maonyesho hayo ya siku 7 yatafanyika uwanja wa Jamhuri kuanzia tarehe 8 hadi 14 ya mwezi Mei. Wakazi wa Morogoro na maeneo jirani, hasa wanaojihusisha na shughuli za ujasiriamali, wakitakiwa kujitokeza kushiriki.
Kama ni chakula tuandae kwa wingi, kama ni nyama choma tutengeneze kwa wingi, ili isifike mahali mgeni anakosa mahitaji muhimu kwa sababu hatukufanya maandalizi. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ni fursa kujipanga vizuri zaidi kufanya shughuli za kibiashara. Kwa viongozi wetu wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nataka niwahakikisheni tutaimarisha ulinzi kuhakikisha shughuli hii inafanyika na inafanikiwa. Kwa wananchi ni fursa kubwa sana. Maonyesho haya tumesogezewa karibu. Kwa ni vyema tukajipanga vizuri, wananchi wa mkoa wa Morogoro kuja kujifunza, kuja kuona, kuja kutembelea na kuona namna ambavyo tunaweza kufaidika na fursa hizi za uwezeshaji katika mkoa wetu wa Morogoro.
Maonyesho hayo ni sehemu ya utekelezaji wa nguzo ya tatu katika sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka 2004. Pamoja na mambo mengine, yanalenga kukuza uelewa wa wananchi juu ya uwepo wa utendaji kazi wa mifuko mbalimbali ya uwezeshaji.
Sasa hivi sisi kama Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunaangalia jinsi ya kusustain nchi yetu tuendelee kuwa kwenye uchumi wa kati. Na ili tuendelee kuwa kwenye uchumi wa kati ni kila mtu lazima afanye kazi, afanye kazi kwa tija. Kwa hivyo ndio maana tunaleta maonyesho haya na tunategemea kwa kweli ushiriki wenu kwa hali ya juu, wananchi wote wa mkoa wa Morogoro na mikoa ya jirani.
Wakulima wadogo wanadaiwa collateral. Sisi tunasema mkulima akienda benki kukopa hana haja ya collateral. Kwa hivyo institution yetu iko pale kwa guarantee waende benki wakopesheke bila kudaiwa collateral. Lakini pia interest rate za mabenki sasa hivi hazipungui asilimia 12 mpaka 14. Na ukifanya hivyo ina maana utakuwa unamlimia benki, faida unayopata unapeleka benki.
Maonesho hayo yanapambwa na kauli mbiu isemayo mifuko ya programu za uwezeshaji kwa uchumi imara na endelevu. Yatahudhuriwa na taasisi mbalimbali binafsi na za serikali, mashirika ya kimataifa pamoja na wajasiriamali, hasa wanufaika wa mikopo isiyo na riba. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.